Na mimi naitwa Ali Selemani Malengeta, ni afisa wa TAKUKURU wilayani Pangani ambaye ninasimamia dawati la elimu kwa umma.
Kauli mbiu inayosemaje?
Leo tumeshiriki hapa kwenye swala hili la Mwenge, na naomba nizungumze kupitia KM Media kwamba sisi tumeshiriki kwenye tukio hili la Mwenge kwenye viwanja hivi vya mkesha wa Mwenge.
Tunza mazingira. Taifa linatakiwa liendelee na haki milioni. Sawa?
Lengo ni kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Vizuri utaiweka hapo.
Na kwenye kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, tuko na banda letu, na kwenye banda hapo tuna vijana wa klabu ya wapinga rushwa kutoka shule ya sekondari Kipumbwi ambao wamefanya shughuli mbalimbali tangu asubuhi wakitoa elimu ya rushwa na mapambano yake dhidi ya rushwa, kwa maana ya kuwaelimisha wanajamii ni namna gani wanaweza wakapambana na rushwa na namna gani wanaweza wakaizuia rushwa.
Asante sana. Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hoi hai, viva vijana viva! Mwenge wa Uhuru safi, Mwenge wa Uhuru safi.
Kwa hiyo wamefanya vitu mbalimbali, wamefanya igizo linahusiana na rushwa katika ukatili wa kijinsia.
Wananchi wa Sakura safi, Kipumbwi mpo, kwa Kibuyu mpo, Seke mpo, kwa Kikwala mpo,
Wameonyesha kwamba mtoto alibakwa, lakini unaona daktari, polisi wamechukua rushwa, lakini hatimaye kuna mwananchi ambaye ni raia mwema aliona lile tukio na akaweza kuandaa ushahidi ambao ulisaidia ushahidi ule kwenda TAKUKURU, na mwisho wa siku maafisa wa TAKUKURU kuendelea na kazi ya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
wazee wa kuelewane, leta mchezo mpo. Haya, wazee wa Jimbo Kwanza wapo. Tunawahofu wananchi wa Sakura kwamba mnaweza hapa kupitia WhatsApp na mnakaribishwa kuja kushuhudia moja kwa moja tangazo kutoka hapa, na mwendesha mada mwenyewe Hamisi Ruzena ambaye atakuwa ni kiongozi wa serikali katika taasisi mbalimbali kisiasa, kiongozi kutoka Katiba ambaye atatambulisha yeye ni mtaalamu wa biashara wabobezi miaka 20 katika utendaji wake.
Lakini pia wamefanya ngonjera ambayo inahamasisha watu kuepuka rushwa katika uchaguzi, kwamba tunaendelea na uchaguzi leo, tunajiandaa kuelekea kwenye uchaguzi ambao tunatarajia kufanya mwaka huu wa serikali za mitaa, kama ujumbe wa Mwenge unavyosema kwamba tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa hiyo vijana wametoa elimu kuhusiana na rushwa kwenye chaguzi, kwamba lengo ni kuionyesha jamii kwamba tukichagua viongozi ambao wamepita kwa misingi ya rushwa, basi ni vigumu.